Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, kwa kuendelea kufuatilia ushuhuda ambao umeendelea kusikiliza ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu alivyoniita mpaka sasa. Na hebu tufuatane pamoja sasa katika hii sehemu ya mwisho ambayo ninakwenda kumalizia ushuhuda. Huenda Mungu akakujenga au ukajengwa kwa namna moja ama nyingine ya ushuhuda huu katika maeneo ambayo uko nayo. Na usisahau ya kwamba mwakani tutakuwa na kitabu cha ushuhuda wa wito mkuu. Na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu akutendee mema. Na nafikiri sasa tuendelee mahali ambapo tuliishia. Wakati ambapo niko kwenye kile chumba, nimekaa kwenye kiti nikishangaa na kushangazwa na yale mambo makubwa na maono makubwa ambayo yalitokea. Kwa akili za kibinadamu sikuweza kuchukulia kama ni Mungu moja kwa moja. Nilihisi kabisa kuna nguvu ambayo inatafuta kuangamiza roho yangu, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amekusudia kuniokoa, ndani yangu nilikuwa ninaona amani kubwa ambayo ni amani ambayo sijawahi kuipata na furaha ambayo sijawahi kuipata tangu kuzaliwa kwangu. Hichi ndicho kilichonishangaza kwa mara nyingine kwamba mambo haya yote yanayonipata, kwa nini nasikia amani? Kwa nini nasikia furaha? Kwa nini nasikia amani nyingi ambayo sijawahi kuiona? Nasikia furaha ambayo sijawahi kuiona. Nikagundua kabisa ya kwamba kuna sababu, kuna sababu, kuna sababu. Lakini nilipokuwa nimekaa na kuendelea kutafakari, ghafla niliona usingizi mkubwa ambao siwezi kuuzuia kwa namna ya kawaida yoyote ile. Siwezi kuuzuia ule usingizi. Ghafla niliona ya kwamba nikisema niruhusu usingizi huu nilale kwenye hichi kiti, naweza nikadondoka wakati fulani, naweza nikadondoka. Wacha nirudi hapa hapa nilipokuwa nimelala ili kusudi nijilaze, maana usingizi ulikuwa ni mzito ambao kibinadamu siwezi kuuelezea. Kibinadamu siwezi kuuelezea kabisa, yaani siwezi kuuelezea. Ndipo nilipojilaza pale kitandani. Ghafla nilipokuwa tu nimelala, niliona tu maajabu ya pekee mno, yaani ni maajabu. Ule usingizi ulinifunika kama mtu anayekufunika na kitu kizito, sijui niseme hivyo, sijui nisemaje, sijui nikuelezaje ndugu mtazamaji, lakini nielewe tu hivyo hivyo kwamba ilikuwa ni jambo la kutisha na la ajabu mno. Na baadaye nilipokuwa nimelala ghafla, yani ghafla, sio usingizi ule wa kibinadamu na sio wa kawaida, nikashangaa nimetokea mahali sijui ni wapi katika ulimwengu wa roho. Nilijikuta natembea, nilijikuta natembea, natembea, natembea kwenye kanjia kalikuwa kembamba, yani ukiweka mguu wako ndio kipimo cha upana wa mguu wako, na hauwezi ukasimama kwa wima namna hii, hamna. Lazima uwe unatembea au uweke mguu wako mmoja mbele mmoja nyuma ukasimama. Lakini ile njia ilikuwa ni imepimwa sawa na mguu, upana wa nyayo yako, upana wa nyayo ya mguu. Kwa hiyo unakanyaga, unatembea. Sehemu hizi zote ni majani na poli kubwa, ambalo lile poli halikuwa lenye poli la ukubwa wa majani marefu kwenda juu, lilikuwa ni Ni majani madogo tu, poli la majani madogo kuelekea huko huku na huku, lakini kanjia kako kadogo tu unatembea. Nilipokuwa natembea na ninazidi kutembea na ile safari, ghafla nilijikuta nimetembea kwa muda mrefu zaidi ya masaa kama 2 hivi, mpaka kutoka kwenye kale kanjia kembamba, nikajikuta nimetokea kwenye barabara kubwa, yani kale kanjia kanatokeza kwenye barabara kubwa ambayo ile barabara ilikuwa inatoka upande wa magharibi inaelekea upande wa mashariki, na inatoka upande wa mashariki inaelekea magharibi. Na ile barabara ilikuwa ni pana mno, pana mno. Ilikuwa ni barabara ambayo yanaweza yakapishana mabasi sita au magari sita. Upana wake, yani upande huu magari yapangane matatu na upande huu yapangane matatu. Na ile barabara ilikuwa na watu wengi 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 ambao wengine wanatoka magharibi kuelekea mashariki, wengine wanatokea mashariki kuelekea magharibi. Nikabaki ninashangaa kwa umati mkubwa, lakini niliona ni kama watu wanaotembea katika ulimwengu tu, katika biashara mbalimbali na safari mbalimbali za kila mmoja kwa namna yake. Lakini hakuna anayetoka kwenye barabara kubwa kuja kwenye barabara, kwenye njia ndogo hii ninayotembea. Na nikawa nimesimama pale na shangaa, lakini mimi naelekezwa njia, nasikia sauti na niambia, pita, vuka ng'ambo ya barabara hii, wala usiende na barabara hii pana, nenda na barabara hii nyembamba. Ile barabara ilikuwa inakata katikati ya barabara pana na inaonekana kwa wazi kabisa kwamba ni ile pale, ila anayeweza kuiona ni wewe unayepita, ndio unaweza ukaiona, ni wewe uliyeamriwa kupita kwenye kale kanjia, ndio unayeweza kukaona kale kanjia kanakatiza katikati ya barabara kubwa inayopita watu wengi. Nikavuka ile barabara, nikaendelea kutembea, nikaendelea kutembea, muda unazidi kwenda, masaa yanazidi kwenda, na huku ninaona kabisa ni muda mrefu ninaotembea. Nikavuka ile barabara, nilipovuka nikaingia kwenye ile hali ya tunyasi, tunyasi tudogo na kuendelea, ni nyika moja ndefu. Nikaendelea kutembea, nikaendelea kutembea kwenye ile nyika yenye majani madogo yenye levo moja. Yaani nilipovuka barabara sasa nikaingia kwenye njia ndogo ile ile inayokatiza barabara, naendelea nayo, lakini ilikuwa ni nyasi ndogo zenye levo moja, yaani ni levo moja kama kutoka chini kama nchi 6, nchi 6 kutoka chini, yani ndio zilikuwa urefu wa nyasi hizo, tofauti na nyasi ambazo nilikuwa nimetoka nazo kabla sijavuka barabara. Kwa hiyo nikawa natembea, yani ni urefu wa nchi 6 zile nyasi, na zote ziko levo moja, ziko levo moja, hakuna iliyozidi nyasi nyingine. Ndiyo, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nikawa natembea, nilitembea pale kwa muda kama wa masaa 2 mengine, ikawa kama vile nimetembea masaa 4 kuanzia safari yangu kutoka mwanzo. Nikajikuta natembea kwenye ile nyika au kwenye ile mbuga yenye nyasi zinazolingana, hakuna nyasi inayozidi, alafu zote ni mbichi, alafu zimebanana, zote ni mbichi, hakuna jani au hakuna ujani wowote ambao una rangi nyeupe au brown, zote zina kijani kibichi kinachopendeza na kung'aa. Nilipotembea katika yale masaa 2 mengine ya mbele, ghafla nikashangaa njia ile imeisha.
Kumebakia nyasi tu zinazoendelea, ni nyika, mbuga kubwa isiyo na mwisho, hakuna mlima wala mwinuko wowote, ni tambalale iliyolingana. Yaani mtu ambaye yuko Dar es Salaam unaweza ukamuona akiwa amesimama Dar es Salaam. Ni tambalale ambayo sijawahi kuiona, sijawahi kuiona. Ni tambalale ambayo sijawahi kuiona, yaani siwezi kuielezea. Yaani ni tambalale ambayo hakuna mlima unaoweza kuuona mwisho wake wa ile mbuga, wala nyuma nilipogeuka niliona hata ile njia niliyokuwa natembea imefutika kabisa, imefutika kabisa, imefutika kabisa, haionekani, ni nyasi tupu zimeziba. Nikajishangaa nilipokuwa nimesimama, nikaanza kufikiria, nikasema sasa hapa niko wapi? Ninashangaa nikiangalia nilikotoka kuna umbali sawa na ninakotazama pande zote, yaani hakuna cha kusema huku nyuma kuna mji ule nilioukuta wenye barabara kubwa, maana nilipokuta barabara ile kubwa kulikuwa na miji lakini Mungu alinipa kunionyesha ile njia na nikawa navuka ile barabara na nikaja mpaka hapa, lakini sikuona tena ule mji wala ile barabara wala watu ambao walikuwa wanapishana wakitembea kwa kazi na shughuli za dunia. Nilibaki na mshangao mkubwa, nilibaki na mshangao mkubwa mno, nilibaki na mshangao mkubwa. Hiyo ndiyo siku ambayo Bwana alioniitia. Hiyo ndiyo siku ya wito wangu mimi. Hiyo ndiyo siku ambayo nilikutana na Bwana, nilipokutana na Bwana mwenyewe. Wakati naendelea kupata hofu, nasikia hofu ndani ya moyo kwamba huku ni wapi? Yaani haulioni jua hili unaloliona katika ulimwengu, jua halionekani, ila kuna mwanga mkubwa, mwanga mkubwa, mwanga, yani mwanga, nuru imeenea, hakuna giza eneo lile, lakini hauoni jua wala hakuna cha mwezi, hakuna mwezi wala jua, ila ni mwanga kabisa. Unauona mwanga lakini jua halionekani. Unaiona nuru kabisa lakini jua halionekani. Ndugu mtazamaji wangu, ni mambo ya kutisha sana, ni mambo ya kutisha, ni mambo ya kushangaza mno, ni mambo ya kuajabisha mno. Ghafla wakati natazama pande zote, nageuka nyuma yangu, namuona mtu mweupe, mtu mweupe mwenye asili ya kizungu, mtu mweupe mwenye asili ya kizungu, mwenye nywele zake zilikuwa kama gold hivi, yani zina udhahabu dhahabu, yani ni nywele kama mfano wa dhahabu fulani, yani mng'ao wa dhahabu zile nywele, na zilikuwa ziko hadi kwenye mabega humu, unaweza ukashangaa sana, yani jinsi ambavyo alikuwa anapendeza. Huwezi ukasema ni mwanaume wala huwezi ukasema ni mwanamke. Ana sura ya pekee yake inayopendeza, yani hana sura ya kiume wala hana sura ya kike. Ana sura ya tofauti ambayo inapendeza, inavutia, inaleta neema, yani inaleta neema. Mtazamaji, mambo haya ni mazuri sana. Ni mazuri sana kwa sababu yananikumbusha mbali na kukumbuka mwito nilioitiwa na Mungu. Katika utumishi huu ni lazima tufike mahali tuyakumbuke mambo mema na wapi tulikuanzia. Nilipomshangaa yule mtu alikuwa amevaa mavazi meupe, amevaa mavazi meupe na ni mavazi kutoka shingoni mwake mpaka kwenye miguu, miguu yake haionekani, miguu yake haionekani kabisa. Na nikajiuliza, huyu mtu amekaa kwenye nini? Na mahali hapa amekaa wapi? Kwa sababu unaona amekaa kama mtu aliyekaa kwenye kiti, mbona kiti hakionekani? Nikaanza kumshangaa yeye hana haraka na mimi wala hana ile sijui niseme nini, pressure na mimi, hana pressure na mimi kabisa, ametulia.
Hana uso wa kuchukia wala hana uso unaocheka. Ni mtu ambaye ukisema anatabasamu sawa, ukisema ana furaha ni sawa, yani ana sura njema tukufu yenye baraka kweli kweli. Naona ndugu mtazamaji, ni mambo ya kutisha sana ambayo kwa mara ya kwanza katika kuumbwa kwangu niliona maono makuu mno ya wito wangu kwa namna iliyo ya ajabu sana, mtazamaji wangu. Wakati na tafakari sikupata majibu, ilibidi nigeuke tu, nigeuke nimgeukie yeye, maana alikuwa amekaa kwa nyuma yangu. Nimgeukie tu nimuulize, wewe umetoka wapi na mbona hapa umekaa kwa sababu gani? Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Nikasema, wewe ndiye Yesu Kristo mwenyewe? Akasema, mimi ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Nilishangazwa na maajabu makubwa sana. Moyo wangu ulibadilika na kuona mambo ya ajabu kwenye maisha yangu. Nimemwona Yesu, nimemwona Yesu, nimemwona Yesu. Nilishangaa mno, nilishangaa mno. Nilijikuta bila yeye kuniambia nipige magoti, bila yeye kuniambia piga magoti hapa, nilijikuta naanguka, nikakuta mwili wangu naishiwa nguvu, nilikuta mwili wangu si kitu tena mbele zake, nikajikuta napiga magoti chini, nikalala kwenye miguu yake namna hii kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo aliye kwa babaye. Nikalala, nilikaa kwenye yale magoti kwa muda wa nusu saa. Sikuweza kuamini kilichonitokea. Nililala pale kwa muda wa nusu saa, ninaona kabisa katika ulimwengu wa roho nusu saa inaisha. Ukiwa katika ulimwengu wa roho hakuna jambo lolote linalojificha, hakuna linalojificha. Nilikuwa naona kabisa na masaa yanavyokwenda, kila jambo nilikuwa naliona linavyokwenda kwa wakati. Ndugu mtazamaji, baadaye niliamka pale kwenye ile miguu ya Yesu, nikainua kichwa changu hivi nikiwa nimepiga magoti yangu, nikamuuliza nikasema, uzinzi ni dhambi? Akaniambia uzinzi ni dhambi, wala usije ukafanya dhambi ya uzinzi kamwe, utaenda motoni. Nikainamisha kichwa changu chini, nikamuuliza, je, kama mtu akinikosea nikapigana naye, nayo ni dhambi? Akaniambia wagomvi hawataingia katika ufalme wa Mungu. Usije ukagombana na mtu yoyote kamwe katika maisha yako. Niliinamisha kichwa changu chini, nikainua kichwa nikamuuliza tena, je, kunywa pombe ni dhambi? Maana niliona nimemkuta Yesu ameonekana mbele yangu, basi naweza kumuuliza maswali yote ya ulimwengu na akanijibu. Akaniambia usije ukanywa pombe maisha yako yote, bali uwe mtakatifu. Niliinamisha kichwa changu chini. Kwa kweli, ndugu mtazamaji, nilimuuliza maswali mengi mno mno. Nikamuuliza, je, matusi nayo? Akasema ni dhambi. Japo nilikuwa nauliza huku najua kabisa matusi si jambo zuri, lakini nilikutwa na furaha ya ajabu kwenye moyo wangu iliyopelekea niwe huru kumuuliza lolote nilitakalo kumuuliza. Alafu yeye anapokujibu hana haraka na wewe, wala si mtu mwenye haraka na mwanadamu.
Ni mvumilivu mwenye subira ya pekee, yaani yupo hapo ili kukusikiliza wewe. Nilipoona huyu ni mwanadamu ajabu, mtu wa ajabu, Yesu wa ajabu, ni pale ambapo nilimuona moyo wake ulivyo wa ajabu kwa kunivumilia na kutokuwa na haraka na moyo wangu wala kuwa na hasira na moyo wangu. Maana nilimuuliza maswali mengi mno ambayo mengine hata siwezi kuyasema sasa. Nitaweza kuyasema kwenye kitabu ambacho nitakiandika mwakani. Mle ndani ya kitabu utakutana na mambo mengi mno. Utakutana na safari ya utumishi wangu baada ya kuwa Yesu ameniokoa. Nilitembeaje katika safari? Nilikutana na mambo mangapi yaliyonibariki na yaliyonivunja moyo, yaliyonifedhesha, lakini nilisimama miaka 20 yote ya Mungu. Nilikutana na misukosuko mingi mizito, nilikutana na mambo mengi kweli kweli ambayo kama sio mtumishi wa Bwana uwezi. Utumishi sio kitu ambacho mtu anatakiwa kujiingiza. Ukijiingiza katika utumishi utapata hasara kubwa, kwa sababu utaingia kwa mwili uyatafute mambo ya mwilini, halafu hiyo ndiyo itakuwa hasara ya nafsi yako mwenyewe. Naona baadaye nilipoendelea kumuuliza maswali na nikaona ghafla moyo wangu maswali yameisha. Yaani kasikia tu pap, hakuna swali naloweza kuuliza, hakuna kitu chochote ninachoweza kufikiri kikawepo na nikauliza. Nikajikuta kila kitu nimeishiwa, yani maswali na maneno yote nimeishiwa. Ghafla nikasimama. Nilivyosimama akaniambia, akaniuliza, umemaliza maswali yako yote? Akaniambia, nikamjibu nikasema nimemaliza maswali yangu yote, sina hata swali moja naloweza kukuuliza. Akasema okay, ni sawa, ni sawa, ni kweli, ni kweli. Alisema maneno mawili tu, akasema ni sawa, ni sawa, ni kweli, ni kweli. Akageuka upande wa mkono wa kuume kwake, akamuita yule aliyemuita, akasema njoo umchukue huyu uende naye mbinguni. Ghafla kwa mbali sana, yani naweza nikasema umbali wake ni kama hapa na Morogoro. Kumbuka nimekuambia ya kwamba lile ni tambalale na hakuna kitu ambacho unaweza kikawa mbali usikione. Ni kama mtu ambaye mfano uko pale Mbeya, halafu umbali wa kutoka pale Mbeya mjini kwenda Tunduma, umbali ule mtu anakuwa kama Tunduma pale, alafu wewe uko kama Mbeya mjini, na unamuona mtu ambaye yuko kule na mavazi yake ni meupe, naye anatembea amevaa mavazi kama huyu ambaye ndiye aliyejitambulisha kuwa mimi ndiye Yesu. Akawa anakuja, akawa anakuja, akawa anakuja. Ghafla nilivyokuwa nikimtazama anavyokuja, anatembea mwendo wa kawaida, macho yangu yanaona hata pamoja na kwamba yuko mbali, yuko mbali, mfano wa mtu aliye Morogoro mjini, alafu mtu anayemtazama yuko Dar es Salaam Ubungo. Anatembea mwendo wa kawaida kwa sababu yuko barabarani, lakini namna alivyokuwa anasogea, alikuwa anasogea kwa spidi kubwa zaidi ya gari linalotembea, lakini nyayo zake anatembea kawaida kama mwanadamu, lakini anavyosogea Ni zaidi ya gari linalotembea. Ghafla niliona amefika. Yale mambo yalinitisha kwa namna ya ajabu sana. Akasimama karibu na mimi, akamwambia huyu Yesu sasa, Yesu mwenyewe aliyekuwa amekaa pale chini, akamwambia, amekaa kwenye kiti, sio chini kwenye majani, amekaa kwenye kiti ambacho hakionekani kwa macho ya kibinadamu, hakionekani. Akamwambia huyu aliyesimama, akamwambia mchukue, nenda naye mbinguni, halafu kisha atarudi. Yule malaika akanishika mkono wa kuume akasema twende. Aliposema neno twende, tulianza kupaa kutoka kwenye usawa wa ardhi. Tulianza kupaa kutoka kwenye usawa wa ardhi kuelekea mbinguni, yaani sio kwa mabawa, yaani tunanyenyuka, tunakwenda na uwezo usioelezeka unaotubeba. Tulikwenda, ninaona jinsi tunavyotoka kwenye dunia hii na jinsi tulivyomwacha yule mtu mbali mno, mpaka anayekutana na yale mawingu ya juu, tunavuka, tunatoka kwenye ili liduara la dunia, ili liduara la dunia. Ndiyo kwa mara yangu ya kwanza nimesoma shule, nilisoma shule wakati ule nilikuwa najua pana sayari 9. Wakati ule nilikuwa najua katika elimu kwamba kulikuwa na sayari 9 ambazo ziko nje ya dunia. Kuanza na dunia pana sayari zingine, lakini nilipotoka nje ya dunia hili, nilipokuwa nimekwenda kwenye viwango au kwenda juu sana zaidi ya viwango vya kawaida, ndipo nilipokutana na matufe yenye ukubwa wa dunia zaidi ya 21 kwa macho yangu ya haraka. Yaani ni mengi, lakini kwa macho yangu ya haraka niliweza kuona zaidi ya matufe 21 zaidi niliyaona, yani makubwa yenye ukubwa wa dunia zaidi ya ukubwa wa dunia iliyo makubwa zaidi, lakini yalikuwa ni mengi mengi zaidi ya zile sayari 9 ambazo walikuwa wanazizungumzia wakati huo. Lakini ziko nyingi sayari, sayari ziko nyingi mno, na kadiri dunia inavyozidi kwenda watazidi kugundua kutoka sayari 9 hadi 10, 11 hadi 12, 13, 14 na kuendelea, watazigundua tu, lakini kwa muda mrefu sana, kutokana pengine na vyombo watakavyokuwa wakitengeneza. Lakini nilikuta matufe masayari ni mengi mno, sio machache. Bwana Yesu akubariki sana ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji wangu, nataka nikuambie kitu ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko. Nimeenda kwenye mawingu ya kwanza wakati nimetoka kwenye usawa wa dunia. Amen. Ndugu mtazamaji, kulikuwa na hitilafu kidogo, lakini tunaendelea. Mungu akubariki sana. Na nilipokuwa nimetoka kwenye usawa, tuko na yule malaika, tumetoka kwenye usawa wa dunia, yani tumeenda mbali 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 mno. Tuliingia kwenye wingu la kwanza ambalo lilikuwa na giza na mvua kubwa mno lenye radi, yani lile wingu lilikuwa na radi yenye mvua kali mno, na kila ile wingu tulilivuka kwa saa nzima. Tunapaa kwenda juu, tulilivuka kwa saa nzima. Tulivyotoka lile wingu, tulivuka wingu la pili, tukalivuka saa nzima. Lenyewe lilikuwa ni wingu jeupe ambalo halina kitu chochote, halina mvua, halina barafu. Tulipaa. Tulipotoka kwenye ile wingu, tuliingia wingu la pili, wingu la tatu ambalo nalo tulivuka saa nzima. Saa nzima tumevuka, tukaingia la tatu saa nzima, la nne saa nzima, tukaingia wingu la tatu Lilikuwa ni wingu ambalo, wingu la kwanza lilikuwa na mvua, wingu la pili lilikuwa jeupe tu halina kitu, wingu la tatu lilikuwa ni giza zito lenye barafu nzito, wingu la nne lilikuwa ni wingu lenye moto, moto, yaani unajua moto moto, lakini tulipita, sio moto unaokuunguza, maana unakuwa kwenye hali isiyo ya kawaida, maana uko na neema kubwa ya Mungu inayokuwa imekubeba. Kwa tuliingia kwenye hilo wingu ambalo lilikuwa ni wingu la moto mkali, lilikuwa la moto tu, sio mawingu, ni moto tu, ni wingu la moto, yani moto tu unaowaka. Wingu la tano lilikuwa ni wingu lenye mvua nyembamba nyembamba, kama kwenye ile hali unayoamka asubuhi unakuta ni wingu la barafu ambalo linaangusha tu barafu kamvua kembamba, basi ndo lilikuwa hilo. Wingu la sita lilikuwa ni wingu ambalo lilikuwa tu ni wingu ambalo lilikuwa lina sura fulani ambalo sijui nikuelezaje, yaani ni jekundu si jekundu, yaani huwezi kusema ni jekundu, huwezi kusema si jekundu, huwezi kusema sijui ni pinki, huwezi kusema, yaani lipo ni wingu la namna yake. Unaona, hilo lilikuwa ni wingu la saba, ndipo mahali tulipokomea. Na ghafla nilijikuta nimebaki peke yangu, nimesimama kwenye lile wingu, nimesimama peke yangu kwenye lile wingu, nimesimama peke yangu kwenye lile wingu. Yeah. Niliona hofu, nikaogopa, nikashangaa, niko mahali gani hapa? Niko mahali gani hapa? Niko mahali gani hapa? Niko mahali gani hapa? Sikupata majibu, ndugu mtazamaji, sikupata majibu. Amen. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji. Kunakuwa kuna hitilafu kidogo, lakini tunaendelea kwa neema ya Bwana. Nilipokuwa nimekaa kwenye lile wingu la saba, nikajikuta niko peke yangu. Yule malaika ambaye nilikuwa naye sikumuona tena. Nikapatwa na hofu, maana nimesimama, lakini sijui nimesimama kwenye nini, lakini nimesimama na siwezi kudondoka. Ghafla nikaona wingu linajiachia, linajiachia, wingu linayeyuka kama linataka kuyeyuka, linajiachia, likatengeneza duara kubwa, likatengeneza kama chumba kikubwa, chumba kikubwa. Kwa hiyo likawa nimezungukwa na wingu upande ule, upande wa kulia, wa kushoto na nyuma, na hata chini kuna wingu na juu kuna wingu. Nimekaa katikati ya wingu. Ehe. Sasa jambo lililotokea la ajabu, wakati naogopa ile hali inayotokea kwenye lile wingu, niliona ghafla kwenye wingu kwa juu, nikaona mikono miwili, mikono miwili imeshika bakuli la aluminium. Najua unaelewa maana ya neno aluminium au rangi ya aluminium. Aluminium ni rangi ya chuma angavu, chuma angavu, rangi ya aluminium inayong'aa. Bakuli linang'aa aluminium kabisa. Najua wale wamama wanaonunua masufuria ya kupikia kwenye gesi wanajua rangi ya aluminium jinsi ilivyo. Ehe, unaona? Kwa hiyo ile bakuli ilikuwa imeshikwa na ile mikono miwili, haionekani ni nani aliyoishika. Kwa hiyo naona tu viganja, yani kutokea humu, yani unaona mtazamaji, mikono inaonekana kutokea humu na kwenye viganja kutokea humu na kwenye viganja hapa. Kwa hiyo unaona tu viganja vilivyoshika bakuli, na ndani ya lile bakuli kulikuwa na kimiminika kilichojaa bakuli ambacho ukisema ni maji unaweza ukawa uko sawa, lakini ukisema ni mafuta unakuwa uko sawa, kwa sababu yalikuwa ni kimiminika kizito ambacho si maji Wa kawaida, yani ni kama mafuta, lakini ukiyaona ni mepesi angavu, ni mepesi angavu yanayoangaza mfano wa aluminium yenyewe. Unaona, ghafla ile mikono ikawa inasogea kuja kwangu, halafu nikashangaa ile mikono inamimina, ile bakuli inamimina. Ilivyomimina kulitokea tone moja la mafuta yaliyokuja, yani yanakuja yanamiminika kama maji unavyoyaona, yanamiminika kama ya maji, lakini yanaposogea kwenye usawa wa upeo wa macho yako, yani usawa wa macho yako, unaona kabisa sio maji, yana uzito, sio maji, ni mafuta, aina fulani ya mafuta angavu yenye mfano wa aluminium, yanaangaza. Ghafla yakageuka likawa ni tone moja, likaingia kwenye utosi, likazama lote, mfano wa ile damu niliyokuwa nimeiona iliyokuwa imeingia kwenye paji la uso wangu nikiwa nimelala. Sasa hii iliingia kwenye utosi, yalimiminika yale mafuta yakaingia kwenye utosi, mwili ukaanza kuchemka kama vile ambavyo ulikuwa unachemka hapo kabla, wakati lile tone la damu limeingia kwenye mwili nilipokuwa nimelala. Ikawa mwili unachemka, unachemka kama mama anayepika, anakaanga mboga na vitunguu na mafuta na nyanya kwenye mboga anakaanga. Sasa ile hali ya kulia, sauti ile ndiyo inayolia mwili, unalia, unachemka, unachemka. Ghafla ulichemka kwa dakika kadhaa kutoka utosini mpaka kwenye nyayo. Ghafla nikaona kumenyamaza kimya, mwili wote umenyamaza kimya, ile hali ya kuchemka kumenyamaza kimya, kumenyamaza kimya. Ghafla nikaona hapa katikati pakapasuka hapa, nikaona panapasuka paa, pakapasuka hapa na kwenda huku, ngozi ya huku ikaanza kujivua yenyewe, inajivua yenyewe, ngozi ya huku na ngozi ya huku inajivua yenyewe, inashuka chini, ikawa inajivua, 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 inajivua. Na shangaa yale maajabu, inajivua kama vile, yani kama vile ganda ambalo lilikuwa liko kwenye ndizi au kwenye mua, sasa linajimenya. Ikaanza kujimenya ile ngozi inatoka mpaka kwenye nyayo za miguu. Ghafla nikaona kuna mkono umetokea, mkono ukaichukua ile ngozi ukaivilingisha, ukaishika mkononi. Ghafla nikaona sufuria lenye rangi ya aluminium likatupwa, aliyelitupa haonekani, lakini likaanguka, limetoka safari ya kutupwa kutoka kwenye wingu likatupwa mbele. Lilivyotupwa mbele ile sufuria likajigonga nganga nganga, kama vile liko kwenye simenti, linapiga kelele kama limejigonga kwenye simenti, linacheza namna hiyo. Ehe, nikashangaa yale maajabu. Alafu ule mkono uliokuwa umeshika ile ngozi ukaiviringisha ngozi ile ukaitupa kwenye lile sufuria pale mbele ya macho yangu. Nikashangaa ile ngozi ilipofika kwenye ile sufuria ikalipuka moto pamoja na sufuria lenyewe, vikalipuka moto, alafu vikapotea vikiwa vimeteketea, vimeteketea kabisa, yani ni mlipuko ule wa kuteketeza kabisa. Ikateketea lile sufuria pamoja na ile ngozi vikateketea. Nikashangaa maajabu. Ghafla wakati narudisha macho kujitazama mimi, kwa sababu nilikuwa na mshangao wa lile sufuria na ile ngozi na yale yaliyokuwa yanaendelea na ule mkono uliokuwa unakusanya ile ngozi. Ghafla nikashangaa mwili wangu umekuwa kama kioo, umekuwa kama kioo. Yaani nikifanya hivi siwezi kuziba macho yasione. Yaani naweza kufanya hivi lakini macho yanaona kwenda mbele. Yaani mwili wangu umekuwa ni mwili wa kioo, umekuwa ni mwili angavu wa kioo. Nikiangalia tumboni hivi macho yangu yanaweza kutazama mpaka nyuma. Nikiangalia yani naona kabisa, yani mwili umekuwa wa kioo angavu. Mwili umekuwa wa ajabu ambao sio mwili wa kibinadamu. Na nikawa ninaogopa mno mambo yaliyonitokea, nikijishangaa tu mwili wangu jinsi ulivyo ni wa kioo. Yaani katika ulimwengu wa roho Unauona kabisa ni mwili wa kioo, huoni mahali damu inatembea, huoni yani kama mwili wa kibinadamu ulivyo, lakini una viganja, una vidole, una mwili kama mwili wa mwanadamu, lakini ni mwili ulioangavu kama kioo. Yani ni ajabu mno, ni ajabu mno, ni ajabu, inatisha, inatisha kabisa. Ukiwa katika hali ya kuyaona haya mambo, inatisha kabisa, ni mambo ya ajabu mno. Ghafla nikawa katika kushangaa, najiuliza sasa hapa niko peke yangu. Ghafla kulitandwa na hali ya ukimya, hamna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, wala sauti ya mtu aliyeongea, wala mimi mwenyewe sikuongea. Nilikuwa naongea na nafsi yangu tu, nafsini mwangu tu. Nikasema sasa hapa niliposimama ni mahali gani hapa? Hebu ngoja, kwa sababu niliona lile sufuria lilipotupwa lilikuwa linalukaluka, linalukaluka, linabilingika, linakwenda. Nikaona ni kama linalukaluka kwenye simenti hivi. Nikasema okay, kumbe na mimi niliposimama hapa inawezekana. Hebu ngoja nipige hatua ya mguu mmoja kwenda mbele nione naweza nikatembea, kwa sababu sufuria lile lilikuwa limetupwa alafu linabilingika alafu linalia ngingi ngingi kama vile simenti, liko kwenye simenti au kwenye chuma fulani, linabilingika linakwenda mbele. Likafika mbele likakaa sawa, likakaa kama ilivyostahili kukaa. Sasa nikapiga hatua ya kwanza kwenda mbele, nikaona siwezi, ukikanyaga hivi mguu unatumbukia. Nikarudisha mguu, kujaribu upande wa kushoto, nikaona mguu unatumbukia, nikajua kumbe hapa kuna makusudi ya miujiza tu hapa. Nikasimama vile vile nilivyokuwa nimesimama, nikarudisha mguu. Baadaye nikaona wingu linapasuka, wingu linapasuka katikati. Lilivyopasuka katikati, nikahofu, nikaogopa, maana nitatumbukia, maana lilipasua katikati kutoka mbele kuja, yani hapa ni chini, linapasua miguu yangu, yani inapita kabisa kwenye miguu yangu pale ilipokutana, pana mpasuko kama waradi unapita, miguu inaachia, halafu ni kama umeme mkali unaochoma hadi macho. Basi nikashangaa, wingu limejiachia, mara kumekuwa wazi na nimening'inia, ninatembea, yani nimesimama vile vile kwenye hali ya anga. Nikaanza kushuka, nashuka niko peke yangu sasa. Sikuwa nashuka kama nilivyokuwa napanda niko na yule malaika. Sasa nilikuwa nashuka niko peke yangu. Nikaanza kushuka na shuka na ule uwezo ulionishikilia. Najua yule malaika alikuwepo, lakini hakutaka kuonekana kwa wakati huo tena. Kwa hiyo ni maana inawezekana kazi yake ilikuwa imeishaisha na hakupaswa tena kuonekana. Basi mimi nikaanza kushuka mwenyewe, nikaanza kushuka, naziona nyota, naona anga linavyopendeza. Nikaingia kwenye tufe la dunia, nikaanza kushuka naona miji kwa miji ya dunia huko chini, huku nashuka. Baadaye nikaja na kuja kwa spidi sasa, sio kama ile tulikuwa napanda. Wakati tunapanda tulikuwa tunapanda taratibu sana, lakini wakati nashuka nilikuwa nashuka haraka sana, na yaona yote kwa wakati na ya maajabu ya namna ya kushangaza na fahari yote ya kushangaza kuyaona mambo ya pekee sana. Nikawa nashuka, nikaona mpaka eneo lile ninalokwenda kushuka. Nikaanza navyozidi kushuka, maeneo mengine hayaonekani tena. Namkuta na namuona yule mtu amekaa pale, ambaye sasa ndiye alijitambulisha kwangu ya kwamba yeye ndiye Yesu mwenyewe. Basi namuona amekaa vile vile, hakupiga hata hatua moja. Nimefika mpaka pale pale nilipoondokea, miguu yangu ilipokuwa, nimetua pale pale kwenye nyayo nilipokuwa nimekanyaga kwenye yale majani, nimekanyaga pale alipokuwa amekaa. Aliponiona akatabasamu. Muda huo ndio nilipoona furaha yake. Ni mtu ambaye alitabasamu kiasi cha kutaka kucheka kabisa. Akaniambia nipe mkono. Aliponyoosha mkono, nikashangaa mkono wangu kuna nguvu unaobeba mkono wangu unainuka wenyewe. Yaani bila kushikwa uinuke, unainuka wenyewe. Akawa Bwana Yesu amenishika mkono sasa. Alivyonishika mkono akaniambia nenda kanitumikie. Popote utakapokuwa nitakuwa pamoja na wewe. Nenda kanitumikie. Ghafla nilitoka kwenye yale maono.
Nilivyotoka kwenye yale maono, natoka kwenye lile eneo, najikuta niko kwenye eneo kama nyumba ambayo ina bafu la ndani kwa ndani. Nikawa najikuta ni kama nimetoka bafuni, nimetoka naoga kabisa. Nilikuwa najiona nilikuwa naoga tena kwa bomba la mvua, yani maji yalikuwa yanatoka juu, ndio nilikuwa naoga, niko uchi wa nyama kabisa. Nikawa natoka sasa bafuni naingia kwenye chumba. Natoka bafuni naingia kwenye chumba, nikakuta mtu mmoja amekaa kwenye kitanda mahali ambapo ndipo nilionekana ndio ninapolala, lakini sio chumba ninacholala katika hali ya kibinadamu, ni nyumba tofauti kabisa. Mtu yule amekaa kwenye kile kitanda, na kile kitanda sio kama nilichokuwa ninalalia katika ubinadamu, hapana. Ghafla alijifanya kama anataka kulala, lakini alikuwa anaenda anachukua kwenye drawer pale juu ya drawer ya kitanda palikuwa na chupa ya mafuta ambayo yenye uzito kama glycerin. Wale ambao mnaijua glycerin ya zamani uzito wake, sasa ndio yalikuwa na uzito, mafuta yako kama vile ni mazito. Akaniambia, akanipa ile chupa, akaniambia unaona hii chupa? Wakati anasema unaona hii chupa, akatokea mtu mwingine anayefanana na yeye mwenye hali kama ya kwake, akamuuliza yule aliyekuwa amekaa kitandani ameshika ile chupa ya mafuta, akamwambia, vipi, mbona huyu mtu yuko uchi? Kwa nini yuko uchi? Akasema huyu alikuwa anatakaswa, anaoga, amekuwa safi sasa. Amekuwa safi, na haya ndiyo mafuta atakayoendelea kupakaa siku zote za maisha yake. Nikapewa ile chupa ya mafuta. Nilipopewa ile chupa ya mafuta, ndipo nikatoka kwenye ule usingizi. Amani ambayo nilikuwa nayo sijawahi kuiona kwenye hii dunia. Saa hiyo hiyo nilisikia ndani yangu kuna hali sio ya kawaida. Nikasema, wakati nimeamka niko kitandani, nikasema sasa Bwana, nimejua ya kwamba wewe ndiye Mungu Yesu Kristo uliyeniokoa na umenituma nikutumikie. Sasa mbona mimi siwezi kuongea? Nitaongeaje? Nitahubirije? Yani maneno ya kuhubiri. Nikasikia sauti na inazungumza sasa, nikiwa kwenye hali ya kawaida ya kibinadamu. Sasa niko kwenye chumba changu kitandani nimekaa, na shangaa sauti nasema, nitakuwa na wewe kwa muda wa siku 10. Nitakuwa nikizungumza na wewe kwa muda wa siku 10, nikikufundisha mambo ya kuongea, na kuanzia sasa utaanza kunitumikia kuanzia siku hii ya leo, na utaanza kunitumikia, na ndani ya siku 10 nitaondoka kwako, sauti yangu hautaiona tena mpaka utakapofunga pamoja na kuomba, ndipo utakaponisikia sauti yangu. Ile sauti ikapotea kweli. Kutoka hapo nikaanza kusikia maneno ya kuongea, na ile sauti iliniambia kwamba kila neno lililoandikwa katika Biblia ndilo nitakalokuambia, na kitabu na mstari ndio nitakaokuambia, na namna maneno unayotakiwa kuongea. Sasa nikatoka siku ile ile jioni majira ya kama saa 11 nilikwenda kumtafuta mchungaji wa kanisa la TAG, anaitwa Anyimike, yule ambaye nilikuambia kwanza katika ushuhuda wa kwanza. Anaitwa Anyimike, yuko pale Mbeya Matunda Chunya, Matunda Chunya alikuwepo pale mchungaji wa TAG. Nikaenda nikamwelezea, nikamwambia Mungu amenitokea, amenitokea, amesema nenda kanitumikie, na pale ulipo ndipo, na pale utakapokuwepo nitakuwa pamoja na wewe. Mchungaji akaanza kuongea maneno ya Mungu pale, akaniambia sasa unasemaje? Nikamwambia nimekuja ili uniongoze sala ya toba, uniongoze sala ya toba. Mara ghafla nikaona mchungaji anasema basi sasa utapiga magoti kama uko tayari na umekuja ili uongozwe sala ya toba uokoke, itakuwa vizuri. Basi nikapiga magoti, akaniongoza sala ya toba. Mchungaji wa TAG, huyo ndio baba yangu wa kiroho aliyeniongoza sala ya toba. Baba wa kiroho wa sala ya toba ni mchungaji wa TAG, mchungaji Anyimike pale Matunda Chunya, Mbeya.
Bwana Yesu akubariki sana. Na toka ambavyo nimeongozwa sala ya toba na kusimama na Bwana ni mpaka leo miaka 20 unayoiona ya utumishi wangu, tangu wito wangu sijawahi kumwacha Bwana wala kukengeuka nisimfuate na kumwandama Bwana. Na baada ya kuwa ameniongoza sala ya toba, akaniambia sasa umeokoka, umekuwa mwana wa Mungu. Nikamwambia mchungaji, naomba nikuulize swali kidogo. Akaniambia uliza. Nikamwambia je, kanisa la EAGT na TAG wapi kuna Mungu? Akaniambia kanisa la TAG na EAGT wote tuna Mungu na kote kote Mungu yupo anaishi. Nikamwambia kwa hiyo naweza nikachagua? Akasema uko na uhuru wa kuchagua kwa maana uko umeokoka sasa. Kama ukichagua kukaa TAG basi utampata Mungu TAG, na kama ukiamua kwenda kusali EAGT basi utampata Mungu hapo EAGT, na Mungu ni yule yule mmoja, hakuna utofauti wa Mungu wa EAGT na TAG. Nikamwambia nashukuru sana, basi mimi nitakuwa EAGT, nataka niwe EAGT. Na hii ilikuwa ni kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji na baba yangu alikuwa EAGT na mama ni EAGT. Kwa hiyo niliona ni vema nibaki pale, na kweli niliongozwa vizuri na baba wa kiroho TAG kuniambia hivyo, na nikaanza sasa siku ya Jumapili, maana hiyo ilikuwa Jumamosi. Jumapili nikaingia kanisani EAGT, mahali ambapo ndipo baba alikuwa anaongoza kanisa, na nikabatizwa EAGT kwa maji mengi, na nikawa nimeanza utumishi. Siku hiyo Bwana amenitokea. Nilimuomba rafiki yangu mtoto wa mchungaji wa TAG, kwa sababu yeye alikuwa anajua Biblia, mimi sijui Biblia. Nilimwambia Bwana alikuwa ananiambia ya kwamba yale atakayoniambia itakuwa yameandikwa kwenye Biblia. Sasa wewe utashika Biblia, nikikwambia fungua kitabu fulani mstari wa ngapi, utasoma, kwa sababu ndio Mungu atakuwa ananiambia. Kuanzia pale nikaanza kuhubiri. Nikaanza kuhubiri, nasimama barabarani na hubiri, nikisimama sokoni na hubiri, mashuleni nimehubiri, mpaka nikaendelea na utumishi. Nikawa naalikwa mikutano mbalimbali ndani ya kanisa la EAGT. Kanisa la EAGT ndiyo mama aliyenilea mpaka nikafika mahali nikatoka hayo maeneo. Bwana asifiwe sana ndugu watazamaji. Mungu akuinue sana. Na sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Naweza nikakwambia vitu vingi vilivyotokea, na nimetembea katika neema kubwa ya Mungu na nimeona miujiza mikubwa. Haya yote nitakueleza katika kitabu. Kitabu kitabeba ujumbe mzito wa matukio mengi makubwa ambayo hujawahi kuyasikia kabisa, na miujiza ya kupita kawaida mpaka sasa. Ninamshukuru Mungu ya kwamba katika utumishi wangu sijawahi kumwacha Mungu. Ninambariki sana huyu Roho Mtakatifu ambaye amenilinda miaka yote 20 mpaka sasa ninamtumikia Bwana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usimwache Mungu kwa sababu ya wito na mambo magumu na mapito unayopitia. Ni mambo mengi niliyopitia katika utumishi. Nimepitia mambo mazito sana ya kuhuzunisha, ya kukatisha tamaa. Mengine hata nikikueleza unaweza ukalia, lakini sina sababu, haitatosha kukueleza katika njia hii. Lakini katika kitabu mwakani 2025, mwakani basi utapata kitabu ambacho kitakuwa na maelezo yote ya wito wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Mungu akuinue. Bwana Mungu akufadhili. Utumishi wako uwe imara. Ufanikiwe katika utumishi wako. Ufanikiwe katika utumishi wako. Ufanikiwe katika mambo yote ya Mungu. Bwana akuinue. Wewe mtumishi ambaye huko umefika mahali unakata tamaa kwa sababu ya mapito madogo unayopitia. Usiogope, usiogope. Hiyo ndio kiwango chako cha utumishi ulicho nacho.
Uzito wa mambo ulionayo ndio kiwango cha utumishi ulionao, na ndio umebeba hatima kubwa, umebeba miujiza mikubwa. Kwa hiyo Roho wa Bwana akuongoze na kukupigania. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana ndugu mtazamaji. Bwana Yesu akubariki na kukuinua sana. Asante, asante, asante sana kwa hapa. Mungu akuinue sana. Ukitaka ushauri wowote wa kitumishi, unataka ushauri wowote wa kitumishi, Mungu akubariki sana. Usiache kupiga simu namba utakazoziona hapo kwenye skrini. Nitapokea mimi mwenyewe moja kwa moja. Hizo ni namba zangu moja kwa moja, utapiga na nitapokea mimi mwenyewe, wala hatapokea mhudumu. Hizo ni namba zangu moja kwa moja, nitapokea mimi mwenyewe na nitakujibu swali lako la utumishi ndani ya utumishi ulionao. Bwana Yesu akubariki sana na kukutendea mema. Asante sana, asante sana. Amen, amen.